That's it. Kwa hiyo tunaanza hapa kuangalia namna ambavyo mwanamke anataka kupendwa. Six ways of loving or how to love your wife. Namna ya kwanza, lazima umpende kwa namna ambayo yeye anataka kupendwa. Kila mtu bwana ana namna yake ambayo anataka kupendwa, hatufanani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mimi kwa mke wangu yeye ili aone kwamba amependwa ni mpaka afanyiwe kitu gani. Kumbukeni kwamba watu tuna zile tunaita love languages ambazo watumishi wa Mungu waliwahi kuandika. Mtumishi wa Mungu Gary Chapman alishawahi kuandika kitabu kinaitwa Six Love Languages. Yes. So I mean five love languages. Nimesema six. Five love languages. Then anaeleza mle kwamba kuna zile word of affirmation, kumwambia mtu maneno mazuri, maneno ya kumjenga, maneno ya kumuinua, ya kumtia moyo, alafu kusaidia kazi, act of service, alafu kuna physical touch, alafu kuna quality time na kuna gifts. Sasa kuna mtu mwingine ili yeye aone amependwa ni mpaka amepewa muda. Yaani unaweza ukamletea kitu hapa na asione kama umempenda. Kwa hiyo ili mke wako aone kwamba umempenda, lazima umpende kwa yeye anavyotaka kupendwa, sio wewe unavyotaka kumpenda. Yeye anavyotaka kupendwa, kama ambavyo wewe pia unataka kuheshimiwa. Kuna namna ambayo wanaume wanapenda kuheshimiwa kinamna tofauti tofauti. Unaona? Kuna mtu ambaye ukimpigia magoti anaona umemheshimu. Kuna mtu ambaye akiwa anakuongelesha ukatulia kabisa, ukawa unamsikiliza yeye, ukaacha kila kitu, anaona umemsikiliza. Kuna mtu ukimsaidia majukumu fulani anaona umemheshimu. Kwa hiyo na wanawake ndio hivyo. Kwa hiyo moja, jambo la kwanza la kujua ni kwamba mwanamke anataka kupendwa kwa namna ambavyo yeye anataka kupendwa. Kwa hiyo huwezi ukaforce hicho kitu. Yes, yeye ndo atakaye kuonyesha. Na utajuaje kama mtu anataka kupendwa kwa namna gani? Jambo la kwanza, watu wengi huwaga wanatoa kile ambacho wanataka wao wafanyiwe. Yes. Yesu anasema hiyo ni kanuni. Anasema kwamba hivi yote mnayotaka ninyi kutendewa, yatendeni kwanza kwa watu. Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 38 nafikiri anasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa ndicho watu ambacho watawapatia nini vifuani mwenu. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anataka umpe wewe, umpe muda. Utashangaa naye anaanza kukupa wewe muda. Mtu anapenda physical touch. Utashangaa yeye anapenda kukugusagusa. Yeye anapenda zawadi. Utashangaa naye anakuletea zawadi. Sasa watu wasiojua anapokea tu ila kutoa hatoi. Kumbe mwenzako pale ana communicate love language yake. So you have to learn that kwamba aha, mtu akinifanyia kitu hiki anakuwa anapenda kufanyia hicho kitu. Yes, anakuwa anapenda kufanyia hicho kitu. Na kunakuta kwamba kuna zile ambazo zinakuwa sasa ni kama tunasema kwamba ni dominant love language. Zipo zingine mtu ashangaa anapenda zote, lakini kuna moja, kuna mwingine ashangaa ile love language ambayo anataka kufanyiwa anaanza kuilalamikia. Wewe siku zile mimi nipe muda. Yaani simu yako ina nguvu kuliko mimi. Si na nini pale lazima wewe uwe na ile hekima ya kujua kwamba huyu mtu anacholalamikia hapa sio kingine, analalamikia primary love language yake, anataka kupendwa kwa namna hiyo, kwa kupewa muda. Yaani kila kutoka humu ndani kirudi, unarudi mikono mitupu, hata pipi. Kumbe anachokiongea pale anamaanisha kwamba anataka umfanyie hicho kitu, umpe hizo si zawadi, umpe. Naona mwingine muda jamani, yaani kazi nyingi kila siku tunafanya kazi na dada. Though niwaambie tu watoto wa kike, kwa kweli kwa jamii zetu za Kiafrika kukuta mwanaume jamani eti amekaa jikoni anakata nyanya. Sisemi kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini nadhani kuna watu wengi tupunguze matarajio, yani hivyo tupunguze expectations. Kuna vitu vingine ambavyo unakuta haviwezekani. Madam Jalia unanuna. Ni amesema Tarema ni yeye peke yake. So haiwezekana kwamba wakawepo, wala sijakataa. Lakini unakuta watu wengi sana wamekuwa shaped na culture. Unaona hata yeye akitaka kufanya, jamii inamleta, yani jamii inamcorrect kwamba yani ile nyumba yule baba amekaliwa. Yani ile nyumba baba amekaliwa sana kwa sababu kila kazi anafanya yeye. Yani mwezi kuamini nimeingia hapa nyumbani na mkuta anadeki nyumba, mwanamke amekaa. Ile nyumba yule baba amepewa limbwata, sio mfanywa nini, unaona kuna vitu vya namna hiyo. So kama kuna kitu ambacho unaona kwamba kile kitu hakicontradict na mazingira tuliomo na nini, na hata pia mwanaume mwenyewe anakikubali, basi Akifanye na yote ni mema. Kwa jambo la kwanza ni kwamba ili mwanamke aone kwamba amependwa, lazima apendwe kwa lugha yake yeye. Yaani kwa lugha yake yeye, sio kwa lugha yako wewe. Naona? Jambo la pili, mwanamke au mke wako anataka kupendwa kuliko yeyote na kuliko chochote isipokuwa tu Mungu. Yeah. Anataka kupendwa kuliko yeyote na kuliko chochote isipokuwa Mungu. Yes. Na hiyo ndio ambapo Mungu nafikiri pia anataka, kwa sababu anasema kitabu kile cha Mwanzo, wakati amemuumba, amempatia Adamu, ampewa mwanamke, kitabu cha Mwanzo sura ya 2, anasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sidhani kwamba kama eti saizi una mke nyumbani alafu kuna kitu ambacho ni cha msingi na ni cha muhimu sana kuliko mke wako. Yaani hata tu kwa sense tu ya kawaida haiji, yani kwa kwamba mtu umekaa naye nyumbani, yeye ndiye mtu ambaye anaishi na wewe nyumbani, alafu kuna mtu ambaye yani ni wa msingi, ni wa muhimu kuliko yeye pale nyumbani, hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja ya namna ya kumuonesha mwanamke kwamba unampenda ni kumpenda kuliko kitu kingine, ni kumpenda kuliko mtu mwingine yeyote isipokuwa Mungu, nimesema. Yes. Kwa hiyo mpende mke wako kuliko chochote. Mpende kuliko wale watu ambao umewacha nyumbani kwenu, ambacho kitu hicho ni kigumu sana kwa wanaume, hasa wanaume ambao wamelelewa na mama zao. Wengi waga wanateseka sana. Anakuambia mimi nitawezaje kumpenda mtu ambaye nimekutana naye ukubwani? Ana miaka 32 na mimi na miaka 32. Nimwache baba yangu na mama yangu, si hivi na hivi na hivi. Nimesema hapa nazungumza mimi kuhusu oda ya kibiblia. Sizungumzi mimi mambo ya common sense and everything. Nilikuwa namsikiza Bishop Oyedepo juzi akasema anything that I should use my common sense and have not found it in the word of God, I'm not in it. Yaani chochote ambacho neno la Mungu alijasema then kinataka mimi nitumie common sense yangu peke yake, no, I'm not on it. Sipo kwenye hicho kitu. Na mimi nakubaliana naye pia kwamba aliyeanzisha ndoa ndo anasema kwamba you have to love your wife more than anyone. You have to live and cleave to your wife. Unatakiwa kuambatana na mke wako na kuwa mwili naye mmoja. Hiyo ni kitu kikubwa mpaka Paulo yani akashindwa kukieleza akasema hiyo ni siri kubwa, yani kwamba that's a great mystery, yani mimi hata kuelezea siwezi kwa sababu like how mtu ameolewa au ameoana afu waje kuwa eti mwili mmoja. Yani hebu nipe hiyo mechanism, inakuwaje wanakuwa mwili mmoja? Lakini hiyo ni kukuonyesha nini? Kwamba Mungu anataka iwe hivyo. So moja ya njia kumpenda mke wako ni kumpenda kuliko chochote, ni kumpenda kuliko mpira. Hapa najua watu wanaanza kombe la dunia soon, sijui kesho, sijui ni lini. Ehe. Utaona mtu yuko tayari kwenda afanye chochote, amwache mke wake nyumbani, aende kwenye vibanda umiza, akakae huko afanye nini, lakini sio kukaa na mke wake nyumbani. That is so bad. That is so bad. Namwacha mtu nyumbani peke yake hapo, kumbuka ni mwezi mzima ule, bumper to bumper. Kama timu yako ikitolewa sawa, ikibaki mpaka finali hizo. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba kuna wakati ambao tunatakiwa kujua kwamba vipaumbele. Kipaumbele kwenye kibiblia ni kwamba natakiwa kumpenda mke wangu kuliko chochote except Mungu. So nimpende kuliko kazi ninayofanya, nimpende kuliko huduma, nimpende kuliko watoto, nimpende kuliko hobi zangu, nimpende kuliko chochote. So yeah. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mwanamke anataka kupendwa kwa maneno. Yaani you have to verbalize your love. Unatakiwa kuupa upendo wako maneno. Yaani mtu anasema hivi, unakuta wanakaa nyumbani, wameoana labda mwaka wa pili wa tatu, anasema nani amekwambia mimi sikupendi? Wewe sikukwambia nakupenda, na kuja kutaka kukwambia nataka kukuoa. Hiyo ni miaka 5 nyuma. Wewe sikukwambia mimi nakupenda nilipokuja kutaka kukuoa. Sasa nataka nikwambie kila siku, kwani wewe umekuwa mtoto? Sisi ni vijana, kwani sisi tuna nani? Hatuja, sisi kwanza ni watu wazima sasa hizi. Haya mambo ni mambo ya kitoto. Uwe mtu mzima. Jamani. Mimi ndoa za kiutu uzima nimezikataa jamani. Nimekataa. Mume wangu tu aniambie tu ananipenda mpaka tu, hata nikiwa mbibi hivi, yani nataka tu, kwa sababu ile instinct ya kuwa mwanamke haijaniisha.
Yaani mimi I'm still a woman whether I am 80 or I am 18. Iende wapi bwana nani, bwana Elshadai? Unaelewa? Sijui hakuna pa kwenda. Mimi tu nataka kuambiwa napendwa. So lazima ujifunze kuverbalize upendo wako kwa maneno. Sasa hapa kuna changamoto moja ambayo mimi nimekuja kuiona bwana. Kuna sisi ambao tumekuzwa kwenye familia ambazo yani everything love was strange. Yani chochote ambacho kilikuwa kina upendo ambao ulikuwa unakuwa displayed ilikuwa ni strange. Unajua kuna familia ambazo ukienda kwao mpaka unashangaa. Wanakumbatiana wao mama wao wao wao. Hey, za safari pole. Alafu kuna mtu mwingine ukiingia nyumbani kama wewe umeingia jeshini. Hata anayefurahia hamna, hata anayekushangilia hakuna. Watu tu wanakuambia wewe umefika, karibu. Imeisha hiyo, usidhani kuna chochote kingine zaidi ya pale. Unaona? Sasa kuna watu wengine akiona vile anaanza kukasirika kwamba kumbuka unakutana na mwanaume ambaye yeye labda kwao hakukuwahi kuwa na vitu vya namna hiyo. Yaani kwao ilikuwaga hakuna. Hakuna kusherehekea si birthday, sijui anniversary. Wewe tangu umeishi miaka yote na babako na mamako, hujawahi kuona hata siku moja wanasema hey, leo tuna miaka mingapi ya ndoa? Hata hawajui. Hata hawajui kama imefika ngapi, imefika 20, 25, hawajui. Wao wanaishi zao pale ndani. Sasa wewe ghafla unafika pale unataka yule kaka ambaye ametoka mazingira hayo, mazingira ambayo hakunaga hiyo yani display ya upendo kwa maneno. Kuna familia ukifika ambako unashangaa, baba mara amemkumbatia mke wake, hey, anaongea naye vizuri, anamuita majina mazuri. Lakini kuna familia nyingine ukiingia, mama anaita tu majina fulani ambayo ni ya kawaida, yale majina ya watoto wake, yani majina ya watu waliowazaa. Kama ni Mama Flora, Mama Flora, Mama Nijalie, Mama Nijalie. Hakuna siri ya kitu gani, hakuna yani maongezeko pale, ni vile tu mama fulani, mama fulani. Unaona? Sasa unafika kule kwenye ndoa, unataka aanze kukuita sijui nani. Amejifunziaga wapi jamani mambo ya hivyo? Lakini hiyo pia nayo sio nini? Hiyo sio excuse. You can learn, unaweza kujifunza. Lakini kumwacha mwenzako eti kabisa kama mimi mambo hapo mimi siyajui, mimi sikufundishwa hivyo, kwetu hatukuishi hivyo. Hapana. Tumejifunza kwamba ili mwanamke aone kwamba anapendwa, lazima apendwe kwenye terms zake yeye. Na moja ya term ambayo mwanamke anaona anapendwa ni kwa kuambiwa kwamba anapendwa. Mwambie mke wako kwamba nakupenda mke wangu. Unaona? Alisemaje huyo mchungaji? Ngoja nisome nijalie alivyosema. Kufanyaje? Nijalie niandikie vizuri nisome. Niandikie tena. Kuita hani ni dhambi. Siwezi kusema sana, lakini ninachokifahamu mimi ni kwamba sijui kama kuna dhambi inaitwa hivyo, sijui. Aya basi niache nisiongee. Lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba watu wengi sana tunaishi kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetumenta, kimetuform, kimetutengeneza tangu tukiwa wadogo. Unaona leo wakaka naona wametulia kimya, wanakula dozi. Sawa. Sasa ile ni jambo la kuzingatia sana kwamba unaangalia yule mtu alikotokea, pia background yake. Na kama wewe unataka kupendwa kinamna hiyo kwa kuambiwa, mwambie mimi mke wangu au mimi wangu nataka kupendwa kwa kuambiwa, niambie. Na nilikwambia wewe bwana, mimi nani nilikwambia, kwani wewe uniamini? Kwani mimi ndani nimekutendea jambo gani ambalo unafanya uone kama mimi sikuamini? Sijasema usikuamini. Nimesema kwamba hivi nataka kupendwa kwa namna yangu mimi. Kwa hiyo usifatishe au usilazimishe hiyo kwa namna yako wewe. Sio kweli bwana Nanishadai. Ndugu yangu, sio kweli. Mambo yapo ya hivyo yaachana nayo. Kwamba ukimwita mtu baby anakuwa mtoto. Mbona kuna wengine hawaiti baby lakini wana tabia za kitoto sana. Yaani kuna watu wana tabia za kitoto sana na hawaiti baby hata. Sasa ukisema kwamba eti baby inafanyaje sijui, mimi sielewi. Tuache hivyo jamani. Wewe tu kama Irene, naomba uzime mic yako. Thank you. Kwa hiyo lazima ujifunze kwamba nampenda mke wangu kwa maneno, kwa kuzungumza, kwa kumwambia nakupenda. Ni kweli kwetu hizo tabia hazikuwepo, hayo mambo hayakuwepo, lakini hakuna kitu ambacho mtu hawezi kujifunza. Yes. Ni kama wewe saizi, mimi kwa mfano, niambie tu ukweli. Kwa mfano mtu binti ambaye amekuzwa kwenye mazingira ambayo hakukuwaga na ile display ya heshima kwa wanaume. Kumbukeni tuna mabinti ambao wamekuzwa na single, wako single mothers. Unaona? Unaona? Kuna ile kwamba Yeye amekuzwa na mama yake peke yake, hakuwahi kumwona mwanaume ndani, hakuwahi kujua mwanamume anakuwa treated vipi na mama yake, babake anakuwa treated vipi na mama yake. So saa hizi wewe unamkuta afu unamwambia niheshimu. Ile concept kama yeye hakujifunza kama ambavyo tumekaa chini sasa tunafundishana hivi, lazima itakuwa ni ngumu kwa sababu hajui. So kama wao wanaweza kujifunza na wakakuonyesha wewe heshima, na wewe pia unatakiwa kujifunza uwaoneshe wao nini? Upendo. Na kwa sababu hiyo ni command. Biblia haijasema nafikiri kwamba mtawapenda wake zenu, imesema you husbands love your wife, you wives submit to your own husbands. Kwa hiyo ni command. Ni jambo ambalo halina negotiations, ni jambo ambalo lazima lifanyike vile kama ambavyo limetaka kufanyika. Wewe mchungaji Tarema umeanza mapema. Anasema mama, je, kumwambia maneno ya upendo binti kama kaka yake au rafiki yake wa kanisani ni vibaya? Wewe una kaka yake wa kanisani nani? Wakati wewe ni mchungaji. Thank you Afro Gospel. Ameanza au jamani? Eti anataka kumpenda mtu kama dadake wa kanisani. Nani anataka kumpenda kama dadake wa kanisani? Mtumishi. Mabinti zangu Tarema akiwaambia maneno ya upendo kama kaka yake wa kanisani, mje mniambie. Mje mniambie. Kumbe ndio ana tabia za hivyo. Mje mniambie jamani. Okay, tuendelee. Napenda ukweli wa Tarema. Tarema ni mtu mkweli sana. Okay. Lakini jambo lingine, you have to love your wife practically. Mara ya kwanza nimekwambia unataka kumpenda mke wako kwa maneno yako verbally. Unaona? Mwambie. Lakini pia nimependa hapa anasema sio tu mwambie yeye, you have to say it to the world and say it to your children and your friends and family. Kwamba sio tu umwambie yeye pekee yake kwamba unampenda. Unaweza pia wa kuambia ulimwengu. Siku hizi kuna social medias. Ikiwezekana mposti huyo dada jamani. Ijulikane wazi kwamba fulani anampenda mke wake. Na inajulikanaga, tunajua jamani. Sio mimi nishamwambia tangu nimemwoa yeye ajui. Mwambie, mposti. Kama unapenda kumposti, mposti. Naona? Mposti kabisa kama ambavyo mume wangu anakuwa anafanya kwangu mimi jamani. Inaleta raha sana. Mposti huyo dada. Ulimwengu wote, watu wote wajue kwamba huyu anampenda mke wake, anamthamini mke wake, anamjali mke wake, anamchukulia mke wake kwa uzito. Muhimu sana. Lakini pia mpende mke wako hata kwa watoto. Eti msimsumbue mama yenu, sema usimsumbue mke wangu, msimsumbue mke wangu. Mimi napenda mume wangu anaweza akaenda hata kwa Divine. Divine anipandia pandia, wewe Divine wewe, acha kumsumbua mke wangu. Kwamba kabla hujaja huyu ni mke wangu, ulitukuta. Lakini pia mpende mke wako. Nitajibu baadaye madam, usiniingize mimi kwenye 18. Nitajibu baadaye. Unaona? So mpende mke wako mbele za watoto, mpende mke wako mbele hata ya ndugu zake na ndugu zako. Wajue wazi kwamba huyu anampenda mke wake. Unaona? Mpende mbele za marafiki zako. Niliwapa mfano mmoja kanisani, nikamwambia kuna mtu mmoja ambaye tunamfahamu, a very loving man. Yule kaka anasema kila pote akienda kazini watu lazima watamjua mke wake. Mpaka ikafika siku moja wakasema leo tunaenda na wewe nyumbani kwenu, tunataka tukamwone mke wako. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo yeye anamportray mke wake. Na sio tu kumpenda kwa maneno peke yake, anamheshimu. Anamheshimu in such a way, yani wameshakaa huko sehemu ambayo ni polini na mke wake, hata angefanya chochote asingejua. Lakini mtu ambaye hutawahi kumuona na mazoea na mwanamke na hatawahi kuwa na mahusiano na mwanamke eneo lolote, mpaka wenzake wanajua kwamba huyu ndugu jamani sio kama sisi. Unaona, ni mtu ambaye anampenda mke wake hata sehemu ambayo mke wake hayupo na amuoni, yeye bado ameamua kufanya nini? Kumheshimu na kumpenda mke wake. Jambo lingine nimewambia kwamba you have to love your wife practically. Mpende mke wako kwa vitendo. Yes, mpende mke wako kwa vitendo. Love your wife practically. Unaona? Na Practical love, vitendo vya kimapenzi au vya kumpenda mke wako haviishii tu popote, vinakuwa vina aina mbili. Tunaita kuna kitu inaitwa SDA na PDA. SDA ni kwamba ni secret display of affection, ni yale matendo ya upendo ambayo unaweza kumuonyesha mtu mkiwa peke yenu, you are private. Lakini kuna ile PDA, public display of affection. Naona vile vitu ambavyo watu na jamii inaviona vinaitwa public display of affection: kumpa mtu zawadi, kuspend naye muda, yani kuwa na mazungumzo naye, kuwa na muda wa kuzungumza naye, wa kuongea naye, wa kucheza naye. Kwa kweli hapa nasisitiza jamani, wakaka, jifunzeni kucheza na wake zenu jamani. Jifunzeni kucheza na wake zenu. Yaani mtu akigusa tu afu acha ujinga, acha ujinga. Acha ujinga. Yaani wewe bwana wewe. Yaani wewe. Jamani, what is going on? Eti wewe mimi kabisa hapa. Si nini nini? Alafu unakaza sauti, unakaza na sura. Hey. Hiyo sio sawa. Yaani kuna namna fulani mimi nimekuja kugundua kwamba the more una act, napenda ambavyo kuna mtu mmoja unampenda na waga naongea anasema yani ndoa na utoto ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. The more una act you are so, yani you are so mature, you are so, yani hivyo unazidi tu kupoteza pale nini ile ladha ya kukaa na mtu. Mimi ndio nataka utoto wenyewe, ndio nautaka mimi sana utoto, mimi ndio nataka sana. Naona nataka sana mimi utoto. Naona? He. Yaani mambo yanafanyika sana. Mtu mpende mtu, cheza naye. Mtu utaishi naye miaka sijui ngapi. Unajua nikwambie, nimekuja kugundua ndoa ni jambo la kuheshimu sana. Nani Matias? Matias, unaweza ukazima video yako tafadhali? Unakuta kwamba watu wengi anadhani kwamba huyu mwanamke ambaye anaye sijui wataachana karibuni, utaishi naye miaka mingi. Mimi nimegundua kuna watu mpaka wana anniversary za miaka 90 ya kuishi pamoja, miaka 50, miaka 60, miaka 40. Wewe tu hapo unaolewa na wewe hata miaka 40 hujafika, miaka 30 yenyewe unaanza kumtafuta Mungu, Mungu nitokee, niolewe, nioe. Sasa unaishi na mtu miaka 30 ndani ya ndoa, miaka 40, miaka 50. Alafu huyo mtu unataka utengeneze naye urafiki. Uwe naye kama sijui nani yako, yani uko serious, yani kuna namna. Ndugu yangu, usitumie nguvu namna hiyo. Tumekuambia kwamba ndoa na utoto havitengamanishwi. Kama ni mtu mzima sana usioe wala usiolewe. Uwe tu mtoto kwa kweli. Inapendeza, kuna wakati inapendeza kuwa mtoto kwenye ndoa. Inapendeza sana. Biblia inatuambia kwa habari ya Isaka na Rebeka. Ilibidi Abimeleki akamuulize Isaka, anamwambia Isaka, naona kwamba huyu ni mke wako. Kwa sababu nilichungulia dirishani nikaona mnacheza. Sasa kuna kucheza kwa sirini na kucheza kwa dhani kabisa. Kuna kule usa kucheza kabisa ambapo kuna mtu kabisa unaona mtu anamkimbiza mtu mpaka wewe. Inaleta raha tu. Mimi kwangu kwa kweli mimi ambaye ni mtoto, unajua mimi huwa najiona ni mtoto sana. Kwa hiyo mimi kuna namna napenda sana, napenda kwamba mume wangu kuna wakati ambaye yeye I know kwamba yeye ni kuhani wangu, ni kiongozi wa familia, ni baba, ni mtu namheshimu. Lakini kuna wakati I love to pray with him. Kabisa, tucheze, tukimbizane, tutaniane, tuongee, tucheke. Sasa wewe unaweza kukaa na mimi unanikunjia sura mimi kwa sababu ya nini? Kwani mimi ndo ninasababisha changamoto za maisha yako ndugu yangu? Kwani unanikunjia sura namna hiyo? Usikunje sura, cheza na huyo mtu. Nimekuambia utoto na ndoa havitengamanishwi. Mtu yote ambaye ana moyo ambao sio wa kitoto hawezi kuenjoy ndoa kabisa. Muda wote amejishikilia, muda wote amejikaza sura, nakwambia huyo hapana, kwa kweli utateseka sana. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa kumpenda mtu na kumuonyesha kutoka matendo yako ya silini na matendo yako ya mbele za watu. Kuna watu ambao jamani, they are so hypocrite, ni watu ambao ni wanafiki. Akiwa nje anamposti mke wake, anatupostia huko. Kuna siku moja kuna mtumishi mmoja wa Mungu alinichekesha akasema, jamani hizi ndoa kama ziko hivi Mungu atuhurumie. Akasema nilikuwa nimepanda gari na watumishi wa Mungu wawili, mtu na mke wake. Wamevaa sare wanaenda kwenye huduma. Kwenye gari wamekwaruzana njia nzima. Kufika kwenye mkutano sasa, yule baba alianza kumwaga sifa. Kuanza kumwaga sifa, mke wangu, mke wangu. Sasa yeye anasema, yaani mtu nikaanza kusikia what is going on. Maana kwenye gari mtu unakuta kuna mtu akiwa peke yake Akiwa peke yake chumbani anatukana mume wake au mke wake kabisa, anamtendea matendo mabaya kabisa ya dharau, ya kumshusha hadhi, maneno magumu, lakini akienda mbele za watu. Nishawahi kuona siku moja nilikuwa napitia profile ya mtu mmoja nilikuwa nampenda. So yeye akawa anaongea na mimi, nilikuwa nafanya naye kazi mahali fulani. Akawa anaongea na mimi ananiambia, bwana mimi ndoa nataka niondoke, ndoa nimeichoka, mume wangu sio mkorofi na nini. Napitia hiyo profile yao kaka, siku moja nakuta amemposti mke wake. Anasema, yaani ningeambiwa nichague tena mwanamke, ningekuchagua wewe. Niko nimeishiwa nguvu. Sasa kwa nini unafanya vitu vya namna hiyo? Kwa nini unataka kuiaminisha jamii na umma kwamba you are fine kati unateketea ndani? Unaona? Kuna ile ya kumuonyesha mtu kwamba unampenda mkiwa wawili tu. Sema ambao watu hawaoni, sirini. Ndo yani mapenzi ambayo Mungu anataka tuwe nayo kwenye ndoa ni kama mapenzi ambayo anataka sisi tuwe nayo pia na yeye. Yaani sasa na mtu saizi ambaye waga akai na Mungu sirini, afu anataka akifika hadharani amdhihirishe ile Mungu kwa kiwango kikubwa, Mungu ajitokeze. Babangu anapenda kusema, anasema Mungu wa emergency hayupo. Mungu atakagi emergency. Mungu waga anataka uextend mapenzi ambayo mko nayo wewe na yeye sirini, na unaona kabisa Yesu anasisitiza kwenye Biblia kwa habari ya Mungu kupenda mambo ya sirini. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9 ameanza pale kuwafundisha. Tena sio ni huku mwanzoni kabisa ameanza kuwafundisha pale. Anawaambia ukitaka kusali, ingia chumba chako cha ndani, ukisha kufunga mlango, omba mbele za Baba yako aliye sirini, na Mungu aonaye sirini atakujazi. Ukitaka kutoa the same, ukifunga the same. Sasa kwa nini watu wanadhani kwamba Mungu ametoa ile mode, ile aina ile ya mahusiano kati yake yeye na sisi, ameacha kwenye ndoa? Anataka watu upendo uanziage wapi? Ndani, sirini, ambako sisi hatuoni. Mpende mtu kule sisi ambako hatuoni. Kwa sababu mimi nashangaa hata wanawake sijui wanazidi kupretend. Mimi mtu anipige vibao ndani hapo hajasema mke wangu mbele za watu. Mbona nitakudisappoint sana? Nitakudisappoint sana. I cannot. Siwezi. Yaani mimi hata nitake kucheka vichekeki. Siwezi jamani, siwezi kuigiza. Moja ya somo mimi nimefeli ni kuigiza. Siwezi kuigiza kwenye maisha yangu. Siwezi kuigiza kwa Mungu, siwezi kuigiza pia kwa watu. Kwa hiyo Mungu aende pale, wewe akili zako sio zikoje, ona si nani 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 nini. Atoke nje kwa watu, mke wangu, si nani nini, natuvaa na sare. Mimi sare siwezi kuvaa kwa kweli. Kila mtu atavaa nguo za rangi yake. Siwezi. Huo ni unafiki. Ushawahi kuona wale watu ambao walikuwa wanapambana na wewe wanapigana mkiwa hamjafika. Mkifika wanatulia kabisa, wanaanza kucheka. Hey, mke wangu sasa ni mkiondoka wanaendelea walikuwa wameishia. Hiyo sio sawa. Yaani haya mambo msiyaige. Hayapendezi. Ishi maisha mamoja ukiwa sirini na ukiwa pia hadharani kwa watu. Mmeamua kupendana, pendaneni kama ambao walipendana kina Rebeka na mke wake na mume wake. Walipendana mpaka mfalme akajua mambo ya sirini kwao yakatoka hadi hadharani. Wanapendana hawa watu. Unaona? Mungu anataka the same kwetu pia kama wanandoa. Tupendane kuanzia tukiwa wawili huko ndani. Tutendeane mema, tusaidiane, tujaliane, tuthaminiane. Ikitoka huko nje ukisikia mtu anasema, kwa kweli mimi jamani ningepewa nafasi ya kuoa tena ningekuoa wewe, au ningekuwa napata nafasi tena ya kuolewa ningeolewa na wewe. Hiyo ni kweli, sio mnakuja kutupanga, kuja kutuambia uongo mbele za watu, sio sawa. Nakuja kutupanga. Wakati ingetokea Mungu sasa akapiga tarumbeta pepe pepe pepe, haya kwa siri siri, naruhusu kwamba ikifika saa 8 za usiku kila mtu achukue begi lake aondoke, aende akaolewe mahali pengine. Wengi wangeamka hawana waume wala hawana wake. Watu wangeondoka kisirisiri. Yaani Mungu anakuhakikishia kwamba ukiondoka inakuwa ni siri yako, hakuna atakayejua. Naona? Ukiondoka kabisa hiyo siku hakuna atakayejua. Nitahakikisha yule mtu amelala usingizi kama hivyo amelala Adamu, hata amka mpaka uende unakoenda mpaka ufike. Ungeshangaa. Watu wengi sana wasingekuwa na ndoa hizo ndoa zao. So mtu kama umeamua kumpenda mtu, mpende mtu hadharani, mpende mtu pia wapi? Sirini. Na jambo lingine, namna ya kumpenda mke wako. Kumbuka tumesema kwamba unampenda mwanamke kama yeye anataka kupendwa. Una communicate her love language. Unampenda mwanamke kwa kumweka yeye kuwa ni wa kwanza kuliko kingine chochote. Unampenda mwanamke kama ambavyo unampenda kwa maneno yako, ya verbally.
Unampenda mwanamke kwa matendo practical, ndio ambacho nilikuwa nakiongea hapa. Lakini pia unampenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hiyo kauli mimi mara zote naambia wanaume kwamba ni kauli kubwa. Yaani kama utaweza kumpenda mwanamke hivyo, kwanza ni jambo la kujiombea. Mimi mara nyingi nikionaga Mungu ametoa agizo ambalo naona kwamba linamhusisha yeye, yani kwamba ananilinganisha mimi na yeye, yani kwamba mimi nifanye kama yeye, naanza kujiombea kwa sababu najua that is divinity, huo ni uungu. Kufanya hilo jambo ni uungu. Anasema nisamee kama baba yenu wa mbinguni anavyowasamee ninyi. Anza kujiombea, mwambie Mungu, haya mambo ya kusamee kama ambavyo unasamee sio ya kibinadamu, ni mambo ya kiungu haya. Nipe msaada, nipe neema. Kwa hiyo kijana wa kiume ukianza kusikia Biblia inakutaka kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, ni jambo la kwanza kujiombea. Ni tabia ya Mungu hiyo, anza kujiombea. Mwambie Mungu, naomba unisaidie, nifundishe namna ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie nifundishe namna ya kupenda. Wewe unapendaje kanisa? Wewe unawezaje kuvumiliana na sisi? Unawezaje kumuona mtu anamuua mtu leo hapa, kesho anakuja kutubu unamwambia nimekusamee? Unawezaje? Unawezaje? Tell me, yani unawezaje? Eh? Unawezaje kushuhudia mtu anatenda matendo ya ajabu hapa saizi, kesho yeye mtu kama Paulo anasema kwamba alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwa Stefano, na watu walipokuwa wanampiga Stefano anasema aliwaambia leteni makoti niwashikie, yasiwatinge, msiwe wazito kwenye kufanya hiyo kazi, fanyeni hiyo kazi effectively, muweni. Lakini akakutana naye na akamtumia. Mimi Mungu ananishangazaga sana. Yaani kuna wakati Mungu namshangaaga sana. I just marvel. Nashangaa namna Mungu alivyo. So ukiona Mungu anakuambia kwamba you have to love your wife, ndio kumpenda mkeo kama yeye alivyopenda kanisa, hiyo ni ya kujiombea kijana wa kiume. Kwa sababu hicho kitu ni kitu kikubwa. Ni kama ambavyo neno la Mungu linatuambia kuhusu wanawake kwamba mwanamke anatakiwa kumtii mume wake kama anavyomtii Bwana, kama anavyomtii Kristo. Mimi niliposikia jambo naanza kujiombea. Hey, kama anavyomtii Kristo, unajua kumtii Kristo ndio nimtii mtu. Mtu ambaye najua mambo yake, najua mapungufu yake, najua kila kitu, afu nasema kwamba nimtii kama anavyomtii Bwana. Sio rahisi, lakini inawezekana. Unaona? Kwa hiyo you have to pray for yourself. Mungu anataka sisi au wanaume wawapende wake zao kama yeye anavyopenda kanisa. Unajua ndoa mimi ambayo nimekuja kujifunza ni mfumo ambao Mungu alikuwa anataka kuonesha upendo wake, alikuwa anataka ku portray, ku demonstrate upendo wake kupitia ndoa. Yaani kwamba mwanamke ajifunze upendo wa Mungu kupitia mume wake. Watoto wajifunze upendo wa baba na mama kupitia wazazi wao. Ndio maana unakuta shetani anapambana sana na ndoa, pasio na ndoa, kwa sababu anataka watu, anataka kudisrupt aina hiyo ya nini? Ya mfumo, anataka kudisrupt hicho kitu kisiwepo. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Hiyo ajenda yake ya kuwa na ndoa bora, ya kuwa na ndoa nzuri iko pale pale na hakuna anayeweza kuiharibu kwa jina la Yesu. So unatakiwa kumpenda mke wako kama Kristo alipenda kanisa. Kristo alipendaje kanisa? Nimewambia kule mwanzoni kwamba jambo la kwanza alikuta kanisa ambalo halijielewi, kanisa ambalo limevurugwa, watu ambao wamepotea. Anasema kwamba kitabu cha Warumi sura ya 5 nafikiri mstari wa 6 anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Unaona? Yaani kwamba Mungu ana tabia ya kuchukua watu hata ambao hawajielewi, watu ambao wamepotea, watu ambao hawana tumaini, watu ambao hawana future, yani kwamba hawana, yani hawajui kwamba hata itakuwaje kesho. Yeye anawachukua na anawafanya kuwa watu bora. Sasa nikasema kule mwanzoni kwamba sio lazima na wewe pia kwamba mke wako awe anakusumbua na kukuletea tabu tabu kwenye ndoa, lakini still Mungu anataka umpende kama ambavyo yeye analipenda kanisa lake. Ndio umpende kama mke wako, lakini pia umpende kwa upendo kama upendo wa Mungu, upendo wa agape. Uwe na uwezo wa kumsaidia yule mama kuwa bora. Unapoona madhaifu yake, usio wa kwanza kuanza kuyadiscuss na kuanza kumletea shida. Lazima umsaidie yule mama, umsaidie dada kuwa bora. Umgroom, that's why unaitwa ni groom. Umgroom, yani umlee, umnache, umsaidie mpaka awe kile ambacho Mungu alikuwa anataka awe. Naona? Lakini pia kumpenda mke wako kama Kristo alivyopenda kanisa, maana yake ni kwamba uwe na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya mwanamke. Naona? Ujitoe kwa ajili yake. Toa mali zako, toa muda wako, toa nguvu zako, toa attention yako kwa ajili yake.
Msaidie. Nilikuwa nawaambia vijana wa kiume kanisani, nikamwambia mjifunze. Talimu ile swali umeulizaje? Vyote viwili Talimu. Nisha kujibu hapa, sirudie hilo swali. Sawa, naomba nimalizie kipengele kwa sababu tuna ratiba nyingine. Kwa hiyo lazima ujifunze. Nilikuwa nawaambia kanisani kwamba hivi, unasemaje kwamba unampenda mke wako nyumbani, mke wako yuko na kazi nyingi, wanawake nyumbani wanakuwa na kazi nyingi sana mara nyingi. Unakuta wana mambo mengi sana. Yeye mwenyewe ana mtoto mchanga, yeye mwenyewe sijui andaa chakula, yeye mwenyewe sijui ahudumie sijui nini, yeye mwenyewe sijui nini, ana mambo mengi. Unawezaje kufika nyumbani ukakaa ukatulia ukanyosha miguu ukaweka kwenye kochi? Afu kamwambia kwani aliyejifungua ni wewe peke yako, wewe ndio wa kwanza kujifungua. Wewe tu ni mvivu. Nimeshasikia watu wakiwa wanawaambia hivyo wake zao. Anamwambia tuna wewe ni mvivu sana. Ifika wakati hata wenzako wajifungua kawaida, wewe umejifungua kwa operation kwa sababu wewe ni mvivu. Nikaambia wakaka, asiweko miongoni mwenu ambaye atakuwa ni mdhalimu namna hiyo. Kwa sababu Biblia inasema kitabu kile cha Malaki sura ile ya 3 nafikiri anasema kwamba hivi Mungu anachukia mtu anayemtendea yana mambo ya yana mke wa ujana wake. Mungu anaona huyo mtu ambaye unamtendea hivyo ni mtoto wa Mungu, ni binti wa Mungu huyo. Unapomfanyia hivyo Mungu anaona. Kwa hiyo jifunzeni kuwatendea mema wake zenu. Niwaambie ukweli, nilikuwa naambia wakaka Jumapili kanisani, nikamwambia hivi, kama wao ndio wanashika mimba na kuzaa, dunia isingekuwa populated. Sasa hivi tusingekuwa bilioni 8. Tungekuwa wachache tu. Kwa sababu the level ya maumivu, level ya agony ambayo wanawake wanapitia ili kuleta uhai duniani ni kubwa kiasi kwamba mimi kwa nilivyokaa na kuwasoma wanaume ni watu ambao hawapendi pain, yani watu ambao hawapendi discomfort, hawapendi kuwa helpless. Kwa hiyo wengi wangekuwa wanazaa mtoto mmoja mmoja. Na kwa sababu alimpata tu, kwa sababu ndio amekaa ingia kwenye ndoa pa mmoja tu basi aongezwe wa pili. Lakini ukuta mama amezaa mtoto wa kwanza, amezaa mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mwingine mpaka 12, 15. Na still bado kuna mtu anaweza anakuwa na audacity ya kumwambia kwani mwanamke ni wewe peke yako ndio uliyejifungua? Nasema jamani, mnawezaje? Mnawezaje? Unajua ambacho wanapitia wanawake hawa kwa sababu hawaambii. Ni vitu vigumu wanapitia, sema tu ni kwamba Mungu anawatia nguvu na Mungu amewaumba kwa namna hiyo. Na jambo la mwisho kwa leo kwa sababu ya muda, nimemaliza hicho kipengele. Ni mpende mke wako kama ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Sawa. Mpende mke wako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 28 na 29. Anasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyotendea kanisa. Na kwaje unasema kwamba mtu eti huyu ni mke wangu, lakini una audacity ya kwamba kuna kitu ambacho unacho yeye hana. Nishasikia stori za watu ambao yeye anaenda kula huko barabarani. Niliwaambia pia kanisani Jumapili wa kaka, nikamwambia unapata wapi nguvu za kwenda kula kitimoto kilo 1 restaurant, alafu unarudi nyumbani uliacha hela ya dagaa? Na ndio bora angekuwa dagaa mafuta wa Mwanza, ni dagaa wale wa mchanga. Wanapika pale nyumbani, nyanya za kuungaunga, mafuta ya kuungaunga. Mwenzetu wewe una raha zako, mwenzetu umekula, wanakwambia karibu chakula, ambia tumbo langu limejaa gesi, sijisikii kula. Nyie endeleeni tu. Labda mimi tu mniletee maji ya kunywa. Na nyanya chungu ili mboga iwe nyingi na bamia. Ila umekula kitimoto, unawezaje? Unawezaje kwamba ukatoka mlangoni umependeza, unanukia, lakini familia yako mimi Afro Gospel sijui kwa kweli, nasema tu ule uhalisia ambao nimeuona. Unanukia vizuri, umependeza vizuri, yani you are fine. Lakini mke wako kuna namna yuko. Kwa nini? Kwa nini unajisikia comfortable kwamba yule mama awe katika hali ambayo sio nzuri na wewe uko katika hali nzuri na you are fine? What is going on? Shida ni nini? Shida ni nini? Kuna mwingine mke wake akivaa nguo fulani anamwambia unavaa hiyo nguo unapendeza, au unaenda kusuka unapendeza, unataka umpendezee nani? Wewe uone kama mimi tayari nishakuoa. Sasa mtu kisha muoa haimaanishi kwamba umfanye awe kama sijui kitu gani. Mimi sioni kama hiyo ni logic. Wewe Prescribe, weka pale vitu ambavyo unataka mke wako avae, namna ambayo unataka yeye atokee, kwa namna ambayo inakupendeza wewe, ambayo unahisi kabisa kama hii namna haivunji heshima ya mtu, hii namna haiharibu yeye anavyoonekana, inafanya awe mtu ambaye amejitunza, amejisitiri na yuko vizuri. Lakini unamwambia mwenzako eti vaa ili nguo lipana pana kama pazia hivi, vaa vaa vaa. Lengo ni nini? Kwa nini asivae akapendeza? Ah, wanawake unampendezea nani huko nje? Sasa wewe ulimwoa mwanamke hivyo unahisi kwamba anaweza akatongoza huko nje akakubali, wakati wewe ni mume wake tayari? Haiwezekani. Kwa hiyo kumpenda mtu, mpende mtu, mjali, mtunze, mhudumie. Nikawa na siku moja naambia vijana, mimi nikipata semina na vijana nitakuwa vizuri nafikiri sana. Naambia vijana wa kiume, mpende mke wako. Kama unataka unaona kama unapenda sketi zile za marinda zile za wanafunzi, naye pia mtengenezee tu sketi tu. Huyo mwanamke hata sio mbaya. Mtengenezee tu kanguo tu kazuri, avae apendeze, apake mafuta mazuri, anukie vizuri, uone kama atakuwa aende saluni apendeze, aende akafanyie huko mapedicure, afanyie manicure huko, afanye facial, afanye massage ya mwili mzima, uone kama atakuwa mbaya. Usimpe stress zote, uone kama atakuwa mbaya. Lakini unataka si mambo ya ajabu hapa, tunashangaa mwanamke umemuoa, ulivyomuoa wewe tu ndo amechakaa kama nguo ya kuogea. Unaifahamu ile nguo ya kuogea unaogaga nyewe wadada, si mnaijua inavyokuwa? Haieleweki. Mpende mke wako, tunza mali yako. Na mpendega Masanja mkandamizaji anasemaga kitunze kidumu. Tunze mke wako adumu. Chochote ambacho unataka kidumu unakitunza. Tunza mke wako, avae vizuri, anukie vizuri, pendezesha mwanamke huyo. Tunatusumbua sisi barabarani huko, ukiona wake waume nini wake za wenzako ambao wenzako wametunza huko, ndio unajifanya pale, hey, una ngozi nzuri. Mimi nakumbuka nikiwa chuo kuna watu au umejitengeneza kwa nywele umeenda saluni afu na uzuri, mimi nakuwa na nywele ndefu. Hey, mtu anakuja kushika nywele, hey, una nywele nzuri, naambia utanigomesha mimi na nani watu wenu hapa chuoni. Sitaki mimi. Wapatieni hela na wewe waende saluni wanunue mafuta ya nywele. Wewe mwanamke anapakaje mafuta yale ya nandia ya kukamulia ng'ombe yale ya 1000 ndio anapaka kwenye nywele, zitakuwa nzuri kweli? Zitakuwa nzuri kwa kigezo kipi? Haziwezi. Kwa hiyo mtakiwa kutunza nini? Wake zenu na mafuta ya kupikia. Like serious. Anapaka kuanzia usoni, kichwani, na baridi ya Mbeya anapaka mafuta ya kupikia. Mtu mmoja ameniambia mama, inatosha kwa leo. Jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awatunze. Ni kweli muda umeisha. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Mimi nawapenda. Naamini Afro Gospel sijapiga nondo zote kubwa. Ilikuwa ni madini ya kawaida sana. Mungu awatunze, muwe na usiku mwema. Tukutane kesho kwa ajili ya session nyingine. Amen. Eti mama na kesho uje.